Stellenbosch awapa ujanja Simba namna ya kuishi na kocha Steve Barker.
Kasemaje?
Anasema kwamba Simba amepata kocha mzuri na mwenye kiu na mafanikio. Muhimu apewe uhuru. Tumepoteza mtu ambaye alitengeneza identity ya timu. Mtu mwenye maono makubwa atawasaidia, kumradhi, atawasaidia iwapo tu watakuwa kitu kimoja, watampa ushirikiano. Kila la heri kwake kocha wa kisasa, kocha wa boli, professional coach au
Steven Barker.
Sawa. Ndani ya miaka 6 Simba wanaweza kumvumilia mwalimu
It depend.
kwa mahitaji ya klabu?
Kuvumiliwa ama kutokuvumiliwa. Kwanza pia tegemea na aina ya klabu. Unajua timu kama Stellenbosch sio timu kama labda iko nachokiona kwa Stellenbosch na huyo alivyokuwa Steven Barker. Huwezi kuona Kaizer Chiefs wala Orlando Pirates. Hizo ni klabu za wanachama. Ukitazama Stellenbosch Afrika Kusini hapa nakusema kama Azam. Watu wawili watatu wanatoka watapiga makelele na nini na nini basi. Mzee wangu, kocha ukionekana ueleweki, Kaizer Chiefs nani na nani na Orlando Pirates, asubuhi tunanyolewa.
Orlando.
Na Mamelodi sasa hivi.
Na Mamelodi.
Mamelodi bado hawana nguvu hiyo. Yaani Mamelodi ni timu ya kawaida tu South Africa. Lakini kabisa waandamizi wenyewe kabisa wa mpira South Africa.
Waandamizi. Kaizer,
Kaizer Chiefs, Orlando
Orlando.
Orlando.
Pirates. Hao ndo waandamizi. Mamelodi yeye kwa sababu alishindwa kuwa mtawala ligi ya ndani. Yaani ameshindwa kuzitawala, yaani ameshindwa kuwa juu ya Orlando na Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Alichokifanya akachagua njia yake. Njia ichagua ni ipi? Yeye kati ya nguvu CAF.
Kimataifa.
Kafu.
Sio tumeshaelewa? Na ndio maana ujue katika picha ya nje watu ukiambia South Africa akili yao ya kwanza Mamelodi Sundowns.
Mamelodi.
Mamelodi,
Lakini Mamelodi hawana mashabiki kama mashabiki walikuwa nao Orlando na Kaizer.
Orlando Pirates na Kaizer Chiefs.
Twende kwa Steven Barker. Steven Barker aliweza kukaa miaka hiyo yote kwa sababu alikuwa katika timu ambayo sio timu yenye tabia za Orlando wala Kaizer.
Kaizer.
Betha, katika mpira wa leo kwenye klabu za wanachama kama hizi labda kutalali Alali, kuna kocha kafundisha mechi mbili tu pale, nne, kapewa mtaa.
Nne. Yes.
Mahitaji tunachokitaka sisi ambacho labda tulichokizungumza kabla ya mkataba si hicho ambacho leo unatupa. Hii National Ahli kaka, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, vitu haviendi sawa, tunakutoa. Wewe fikiria Betha, Pitso Mosimane amekaa National Ahli miaka 4, miaka yake minne, miaka 3 yote kachukua kikombe cha CAF. Huo mwaka wa nne kafungwa fainali, kaonekana hatoshi. Sio, umeelewa?
Nakuelewa kaka.
Maana hiyo miaka, huo mwaka wa nne alofukuzwa sio kama labda kaonekana mpata mpatae, kafungwa fainali na timu ya kina Msuva le Wydad. Ah bwana, kwa mpira huu ndugu yangu boli ile wewe hapana. Sio umeshaelewa? Kwa mpira wa kileo kufundisha timu za wanachama kukaa miaka 6, aisewe mwalimu kweli kweli.
Family lahi.
Miaka 9.
Miaka 9. Hiyo 9 mingi, mitano akipata huyo mwalimu kweli kweli.
Sasa Juma, hapa ukimsikiliza CEO Robi hapa anasema kwamba amesisitiza kwanza suala la ushirikiano kwa mwalimu. Kwani walimu huo hawapewi huo ushirikiano ambao amezungumza CEO Robi?
Inategemeana kwa sababu Simba wamepita walimu wangapi?
Wa kutosha.
Wamepita zaidi, yes, kwa kipindi tu cha Suleiman Matola cha miaka yake 6, si ndio? Wamepita almost zaidi ya walimu 9 kwenye upande wa klabu ya Simba. Lakini information zilizotoka rasmi za mwalimu kuhusika kwenye usajili ni mwalimu mmoja tu pekee ambaye ni Fadlu Davids.
Fadlu.
Na sio kwamba Simba labda walikuwa wanafanya sajili wakiwa hawana mwalimu. Mwalimu mara nyingi unakuta yupo kwenye upande wa benchi la ufundi, lakini ule ushirikishwaji wa mwalimu nini anachokitaka nadhani ndo imekuwa ni changamoto. Sio tu kwa upande wa Simba, na naamini pia hata kwa upande wa hizi timu zetu.
Okay.
Young Africans wakati wana scout kocha Romain Folz amekuta tayari Yanga wameshasajili wachezaji kina Musa Balakonte. Ukisikiliza zile vipindi vyao vya talk show vile jinsi wanavyoelezea unaona kabisa kwamba hakuna mwalimu yoyote ama CEO aliyehusika kwenye usajili. Huu usajili alihusika nani? Rais wa klabu.
Rais wa klabu.
Yaani yeye ndo alikuwa front kwenye hiyo deal. Kwa hiyo Walimu wengi hapa ambao wanaokuja hapa nchini Tanzania, wengi wanakuta tayari viongozi wameshasajili wachezaji. Yaani wewe kwenye swala la kusajili pengine inawezekana ukategewa tu sikio tu kwenye upande wa dirisha dogo. Eh bwana, timu yetu unaionaje hapa? Tuna uhitaji wa kuongeza maongezo yoyote ama tukaushe tugeuke kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili.
La usajili.
Kwa hiyo nadhani hapo ndo mwalimu anaweza akaulizwa. Lakini kwenye nani anayetakiwa kuja, mara nyingi viongozi ndo wamekuwa na hayo maamuzi.
Na
Lakini ilifika hatua hata baadhi ya wachezaji kwenye kucheza unakuta ni mwongozo kutoka kwa upande wa viongozi.
uongozi.
Bwana, huyu mchezaji sisi tumemsajili bei ghali sana, sisi ndo tunayemjua.
Okay.
Kwa hiyo huyu mchezaji anatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kupatiwa hiyo nafasi.
Kupatiwa nafasi.
Lakini kidogo kwa sasa hivi tunaona angalau viongozi wetu wanaanza kuachana na hayo mambo kidogo, wanaanza kushiriki kwenye hiyo sayansi ya kimpira.
Mpira wetu bado.
Kwa sababu ngoja nikutolee mfano kitu kimoja Mkenge. Pale Yanga kuna kitu kinaitwa ule ubao wao, sio walikuwa na uhitaji ule. Kwenye ule ubao kuna sign na majina ya wachezaji. Wapo kina AUCHO, yupo Clatous Chota Chama, engineer pale alikuwa anawaandika. Yaani haina
Kina Offen Chikola.
French Cola yupo pale. Mchezaji ambaye kaingia, umesikia?
Toa nyama nyongeza hiyo. Sio mchukua tena nyama nyongeza hiyo Betha.
Mchezaji ambaye kaingia kwenye huo ubao ambaye ni mpya wa dirisha hili ni Musa Bala Conte.
Bala Conte.
Kwa hiyo ina maana kama viongozi wa Young Africans wangekuwa wanapanga vikosi, kwa sababu moja kati ya mimi naamini ya usajili bora ambao uliimbwa ni usajili wa Musa Bala Conte.
Bala Conte.
Kwa hiyo viongozi kama wangekuwa ni sehemu ya kushiriki kwamba kocha huyu lazima acheze, Musa Bala Conte tulikuwa tunamuona asubuhi na jioni anacheza ndani ya kikosi cha Young Africans.
Angecheza. Young Africans.
Lassine Kouma tulikuwa tunaambiwa alikuwa anahitajika wapi? Ufaransa, si ndio?
Faransa.
Lakini mwisho wa siku sasa hivi ndo kidogo unaanza kumuona akipewa hizo dakika.
Nafasi.
Kwa hiyo kidogo naona kuna huo smart tofauti na miaka 5 si 10 nyuma kule.
Sasa unajua shida nini Juma? Kuna vitu viwili. Nielezee hapo kwa Musa Bala Conte. Unamuona Musa Bala Conte? Mimi sijawahi kumkatia tamaa yule jamaa kwa sababu nimewahi kumuona. Lakini ninachokiamini Musa Bala Conte, bolu bongo imemkataa.
Sio swala la muda.
Na inatokea. Unajua swala muda unamuona kama muone kama Pacome alivyokuja. Anaanzia chini kidogo, lakini mkaa mkitazama hivi kuna kitu kipo.
Yumo.
Kama una nani yule? Momo Dumbia.
Dumbia.
Yaani Dumbia ukimtazama, yani idea unaiona. Lakini tuulizane hapa, Bala Conte ukimtazama nini unaona? Kuona inafika muda ambao yani hata bwana huyu bwana asicheze. Hiyo moja. Lakini pili, kama makocha wetu wanashiriki kwenye kufanya usajili, ni wao kutoa sifa. Bwana mimi namtaka namba 6. Namba 6 labda anatoa sifa.
Hataji jina.
Labda anakaba sana, mrefu mwenye kwenye futi 6, anatumia mguu wa kushoto.
Anatumia mguu fulani.
Bwana mimi nataka winga. Sitaki winga anaingia sana ndani. Nataka winga akipata yeye, huyo ni kuadimua tu wapinzani.
Mapigo na mwendo.
Sio mashaka. Ndio makocha wanashirikishwa katika namna hiyo. Ni tofauti na Fadlu. Nani alikuwa anamjua Rushaini hapa?
Yeah.
Hakuna alikuwa anamjua Rushaini.
Tulikuwa tunamjua Nangu tu.
Nani alikuwa anamjua Nabi Kamara yule? Hakuna alikuwa anamjua.
Hayupo.
Kwa hiyo hao ni watu ambao yeye ukachana kwa propose, yeye pia ndiyo amewaleta hapa kwenye
Kashiriki kwenye mchakato.
Kwenye
mchakato.
Betha, hapo umejifunza nini?
mchakato. Nilichojifunza? Nitakwambia mwisho wa kipindi.
Nikurahisishie kidogo.
Nitakwambia mwisho wa kipindi Juma.
Nakurahisishia kidogo. Tanzania na Ulaya ni mbingu na ardhi.
Na ardhi.
Mungu
Wakati Conte anaondoka ndani ya klabu ya Chelsea, alilalamika kwa sababu kuna mchezaji alikuwa anamtaka.
Chelsea.
Unajua wenzetu Ulaya, kocha unapeleka majina, bwana anamtaka huyu na huyu. Unapeleka option A huyu, unapeleka B huyu, na unapeleka C.
B. B na C.
Conte anaondoka Simba, anaondoka
Yeah,
Chelsea.
Chelsea, anasema kwamba wachezaji wote waliosajiliwa walikuwa ni chaguo namba C, sio A wala sio B.
Chelsea.
B.
Okay. Sawa bwana, mbali na hivyo nikwambie tu kuna